Kitu ambacho naweza kukushauri sasa hivi ni kuvuta kiti chako na kukaa kwa kutulia kabisa, kwa sababu leo ni makubwa ambayo hujawahi kuyasikia. Huyu jamaa bwana, watu wamemuua baba yake wakiwa wanamtuhumu huyu jamaa ambaye ni anaitwa Taz Genius pale TikTok na ni mganga wa TikTok, wakiwa wanamtuhumu kwamba yeye amemuua mfanyakazi wake. And of course imekutwa maiti ya mfanyakazi wake nje ya nyumba yake ikiwa imechinjwa. Kwa hiyo raia wenye hasira kali wakaamua kumuua baba yake baada ya baba yake kuwa anajaribu kugombelezea mali za mwanae zisiharibiwe. Kwa kuna mengi yametokea. Je, ni kweli Tazi ameua? Na yeye mwenyewe pia amekuja kuzungumza. Lakini pia mkuu wa jeshi la polisi ameweza kutoa kauli yake. Na kingine ambacho tutakizungumzia hapa ni the way alivyokuwa na battle na Dr. Manyaunyau, yani yule mganga Manyaunyau yule. Walikuwa wako na ushindani mkubwa sana linapokuja swala la uganga na kutibiana na nini. So akawa wanaambiana zile kwamba mimi mkubwa, wewe, mimi najua, mimi naweza, wewe uniambii kitu. Lakini pia nikukumbushe, huyu ndio yule mganga aliyesema kwamba yule dada Hawa ambaye anaumwa kule Instagram anaombewaga michango mara kwa mara, akasema kwamba apelekewe yeye na watu waone kama hatapona. Na kingine ambacho nataka ujue kuhusu huyu Tazi ni kwamba jamaa bwana alikuwa amejipata sana, yani alikuwa na nyumba zake, ana magari, na kama unavyoona kuna baadhi ya videos, kuna baadhi ya nyumba tunaziona ni nyumba za kwake. Sasa utakachokiona katika hii video ni kuhusiana na battle lake na Manyaunyau, na Manyaunyau amereact vipi baada ya jamaa kuweza kupatwa na matatizo makubwa kama hayo, na ikasadikika amekimbia na familia yake kutoka pale ambapo alikuwa anaishi, ambapo babake mzazi ameuawa hapo, lakini pia na mlinzi wake ameuawa, na raia wenye hasira kali walimuua babake baada ya wao kusema kwamba huyu amemuua mlinzi na kutokomea. So babake akalipa yani hiyo. Wakaona kama wamelipiza kwake kwa kumuua babake mzazi. So story inaanzia hapa. Jamaa bwana kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akijitapa sana, anafanya kazi nzuri, anafanya dawa na nini na nini, watu wamekuwa wengi, ana group lake la WhatsApp huko unaambiwa kuingia kiingilio ni shilingi 500,000, na watu wameingia humo, watu wanaenda kutibiwa sana. Umeona mijengo hiyo eh? Sawa, kilichokuja kutokea ni hiki hapa.
La maajabu kabisa, kitendo cha kikatili kilichofanywa na huyu kijana ambaye ni maarufu mtandao wa TikTok, anaitwa Taz Genius ambaye amesababisha mauaji. Na baba yake alitoka na panga kuja kujaribu kuwatuliza watu na kuambia kwamba wabebe mwili wa yule mtu aliochinjwa. Kwa hiyo na yeye kashambuliwa mpaka kauawa. So hii hapo gari ya polisi imeshamaliza masuala yote ambayo yanahitajika na sasa inaenda kubeba ama inaenda kubeba mwili wa baba mzazi wa kijana.
Napigiwa simu na Tazi mwenyewe ananipigia simu yani asubuhi saa 1 kama dakika 40.
Huyu ni kaka wa mlinzi ambaye inasadikika ameuliwa na anazungumza hapa.
Yaje nakuomba nenda pale nyumbani kwangu, kuna mtu anavuja damu. Umeona? Yaani kuna mtu anavuja damu. Mimi sasa nikampotezea, nikawa nashangaa. Tazi anafanya kazi kibao, kwa nini anipige mimi wakati na mimi na yeye tuchana kibwana, umeona? Basi nikaachana tu na mambo. Kukaa kidogo ananipigia babake. Ananiambia bwana mimi niko polisi. Ila mdogo wako amfanya wamemuua. Ili nitoke pale sasa nije juu. Kuja juu nikamkuta mdogo wangu. Mimi hasira zikanipanda nikafanya nikarudi wale chini. Wale walioniona mimi kumbe nimekuja huku wamekimbia, nirudi pale mimi sijamkuta hata mtu. Mdogo wangu nimkuta kafunikwa pale pale, kafunikwa tu kalala kafunikwa pale pale alipokaa. Na alikuwa shakufa kabisa, ni vile vitaka. Hajachomwa kisu yule kapigwa na vitu ambavyo mpaka nywele zimemtoka huko yani. Umeona mpiga huko huko kama amedondokea yani. Lakini huku mpaka nywele zote zimemtoka.
So kwa sasa hivi kinachoendelea hapa ni maaskari wanaonekana.
So bato la Manyaunyau na huyu jamaa bwana limekuwa ni la muda mrefu sana, na nitarudi kukuonesha jinsi ambavyo amekuwa wakibato katika mtandao wa TikTok kutambiana kwamba mimi mkubwa kuliko wewe. Lakini kwa sasa hivi wacha tusikilize alichokizungumza huyu Tazi baada ya hizo tuhuma, na hapo kila kitu kishatokea, mauaji ya baba yake pamoja na mlinzi wake.
Au mambo mnayoyasikia mitandaoni, ukweli uko hivi. Usiku wa jana kuamkia leo, tukio lililotokea kuhusu mlinzi wangu kufariki ni tukio ambalo nilipigiwa simu na msichana ambaye anafanya kazi ya usafi na kuhudumia wageni kwangu. Nisikilizwe kwa makini, kwa sababu mitandaoni watu wanawapotosha sana watu. Kumekuwa na maneno mengi. Mimi ndiye ninayesema na ndiye ninayeongea ninachokijua.
Nikapigiwa simu na msichana wangu wa kazi, akasema, kaka, ninaona hapa kuna mtu kalala, lakini kuna damu. Nikauliza ni nani? Akasema naogopa kwenda, kuna damu nyingi. Ikabidi nimpigie mzee wangu ambaye ni marehemu. Akaenda pale akaniambia aliyeuliwa ni mlinzi, lakini kauliwa kinyama, na ndani kwenye grocery hamna projector, hamna TV na draw zimevunjwa. Nikasema sawa. Nikapiga simu kwa muhusika aliyemleta mlinzi kwangu ambaye anaitwa Jaji, ambaye mimi toka najenga nahisi ni mtu wa kwanza kumjua. Nikamwambia, alo, wewe uko wapi? Sogea eneo hapo uniambie kuna nini. Huwezi ukamshtua mtu kwenye simu haraka kwamba mtu fulani kafariki, alafu ukiangalia ni ndugu yake. Kweli alivyofika, simu ya mwisho ya jaji, huu ni ukweli mtupu, ni kusema yani, ina maana wafanyakazi wako wanashindwa kumjua mdogo wangu. Simu ilikatwa. Kilichojiri, nilisikia maneno mengi sana, akichukua panga, akizunguka, akiwatafuta vijana wangu au wafanyakazi awakatekate mapanga, akiwepo ni mzee mmoja ambaye alitoka Kenya, ni mzee ambaye yuko katika grupu langu, wanamuita mzee Lali. Na kilichojiri baada ya fujo zile, kutokana yule marehemu pale ni mwenyeji wa muda mrefu, sijui ni mzawa au sio mzawa, ni wa muda mrefu. Kwa hiyo bwana jaji alivyokuwa anapiga zile kelele na fujo, watu wanatamaki na taharuki na kujaa. Kilichojiri, vilikuja vikundi vya kiuni, walianza kuvunja fremu zangu, maduka na kuanza kuiba vitu. Waliokuwepo wanaelewa, walianza kuiba, watu wanakusanya, walienda mpaka sehemu zangu, nyumba zangu zingine wanatoa madrili. Sio shida, shida mimi siangalii mali, mimi ninaumia kwa sababu hata yule aliyevamiwa mlinzi akatolewa uhai wake, mimi nimeumia zaidi. Na pia nimekuja kuumia zaidi baada ya mzee wangu kuingilia kuamulia mali zangu zisifanyiwe fujo, zisiibiwe, lakini walimuua. Ninajikaza kiwanaume, ila nina maumivu makubwa sana, makubwa sana. Pia nina maumivu hata kwa mlinzi wangu, kwa baba yangu, kwa sababu hatujawahi kuishi vibaya, kuanzia huyo mlinzi, kuanzia baba. Mapungufu ya hapa na pale huwa yapo, yanaelekezwa. Lakini pia walienda mbali kutengeneza, wakasema mimi ndiye nimemuua. In short, jamani, mimi toka jana saa 1 kamili sipo kwangu, nimetoka Tandale. Nilivyotoka Tandale nikawa nakuja huku, nikatafuta sehemu nikapumzika. Leo naambiwa nimemuua. Sawa, Mungu hii atanipambania, wala sishtuki kwa sababu sijafanya wala sina wasiwasi. Lakini pia waliyemuua mzee wangu nashukuru sana, kwa sababu yule mzee maskini ya Mungu, yule mzee maskini ya Mungu hana kosa, ila Nitamwachia Mungu kwa kila aliyemuua, aliyesubutu kumuua bila kosa, kutetea tu mali zangu, Mwenyezi Mungu atampa adhabu. Lakini pia mimi hata leo nichukuliwe niwekwe kituoni, sijui lolote. Lakini pia hapa nilipo nimeshaongea na mpelelezi, nashukuru familia yangu iko salama. Nitaenda mimi kituoni kushirikiana na jeshi la polisi. Kama serikali ipo itafanya uchunguzi, lakini pia wanaohisi au wanaosema nimefanya, najua ni chuki za kimaisha. Hivi ni vitu tunavitafuta katika hii dunia. Chuki, fitna ni vitu ambavyo vipo, lakini Mwenyezi Mungu atasimama na mimi kwa sababu hii ni moja ya maisha ambayo ninapitia. Kwa hiyo Watanzania na dunia, kwenye mitandao yote, huo ndio ukweli, kwa sababu imebidi nije kurekodi, kwa sababu nikiangalia kwenye mitandao watu wanapotoshwa, wengine ni rahisi kuamini, kila mtu ana akili yake, ila ukweli ndio huo. Nitashirikiana na jeshi la polisi hata ndani, kama kuwekwa kwa ajili ya uchunguzi nitawekwa, ili mradi wachunguze na ukweli utapatikana. Asante, nimeumia na ninajikaza kwa sababu inanibidi. Asanteni sana.
Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la mauaji ya watu wawili ambao wamefahamika kwa majina ya Jafar Mwenyimvua, huyu anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 40, ni mlinzi, lakini pia mtu mwingine aliyefahamika kwa jina la Richard Nonyo anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 65, ambaye huyu mzee anadaiwa ni baba mzazi wa mtu anayedaiwa kuwa ni mganga wa kienyeji wa eneo hilo. Tukio hili limetokea tarehe 21 mwezi huu wa Aprili mwaka 2024 majira ya asubuhi, eneo la Kigogo Freshi ambayo lipo katika wilaya ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam. Muda na tarehe ambao nimeutaja, inadaiwa alikutwa mlinzi akiwa ameshambuliwa na baadaye akapoteza maisha, lakini wananchi wakajitokeza na kwenda kumshambulia huyu mzee anayedaiwa ni baba wa mtu anayedaiwa ni mganga wa kienyeji wa eneo hilo, wakiwa wanatuhumu na kudai kwamba amehusika na kifo cha mlinzi yule. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa kutumia wataalamu wake wa kiuchunguzi na wapelelezi wamelifuatilia kwa karibu tukio hili, linachunguzwa na watuhumiwa wote waliohusika na tukio ambalo lipo katika mtiririko nimeutaja watakamatwa na watafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo. Katika hatua nyingine,
Yes, sasa hivyo ndivyo ambavyo hali ipo na bado tujapata update kama jamaa tayari ameshaikuwa ndani, japo za chini ya carpet. Nimesikia kama tayari ameshashikwa na mamlaka, lakini habari ndio kama hizo ambazo zimekuwa zikiendelea. Sasa tambo na majigambo ambayo alikuwa kijigamba baina ya Dr. Manyaunyau pamoja na huyu jamaa I say, zilikuwa zimeweka katika nafasi ya kuwa kama timu mbili tofauti, yani Simba na Yanga, na kila mmoja ana mashabiki wake. Kila mmoja alikuwa anamwaga tambo zake, anajitamba na kujigamba, lakini sasa hivi Dr. Manyaunyau anauliza kiko wapi? Bwana, mji unauvamiaje dogo?
Bana, mimi ngoja niseme kitu kimoja. Tanzania hii, Tanzania Sio kwamba nadharau wengine, hapana. Kwa nini nasema leo na sijasema siku zote? Na siku zote nipo nafundisha dawa, naelekeza dawa na mpaka naigwa sana. Mimi nasema tu ukweli, Tanzania hii mimi sijaona mtu anaweza kushindana na mimi kuhusu dawa. Yaani kusema kuhusu dawa bana, dawa hizi Tanzania mimi sijaona kiukweli, kiukweli, wallahi na hapa, kama yupo niambieni ni nani, na kama yupo mwambieni aje tushindane, na kama yupo asiogope. Unajua sometime lazima ulete changamoto kwenye industry ili watu waamke, kama jinsi nilivyoamsha madaktari wengine walikuwa waonyeshi dawa, lakini sasa hivi wanaonyesha dawa, kwa hiyo tunaenda kwenye mstari. Sasa mimi nachokonoa ili anayejua anajua dawa apinge kauli hii. Tanzania nzima, Tanzania nzima hakuna awe mganga awe sijui mtu gani anayejua dawa. Kama yupo labda simjui. Wale wanaonifuatilia wote, wapenzi wa Genius, Genius, Taz Genius, mfalme wa dawa. Mimi bwana, leo nawaacha na kajumba kangu ka udongo haka ambako kwa sisi ambao tumetoka familia za watemi machifu kinatakiwa kiwepo na vitu vingine kadhalika kadhalika ambavyo nitawafundisha siku nyingine. Sasa mimi nawaacha, ila next time ninataka nipate comment, nataka nikufundishe nyumbani kwako umuone mchawi unayetaka niambie. Nataka comment 2000. Nikizipata hizo nitawafundisha dawa ambayo hata nyumbani kwako ipo. Utamwona mchawi wako akiingia kwako na yote anayoyafanya.
So Dr. Manyaunyau kuna baadhi ya videos amezifuta alipokuwa anamuongelea Taz, lakini kuna hizi zingine hapa ambazo ana tambo zake anatamba mwenyewe.
Kwanza nicheke kwanza, eti oh, jaribu Omani, oh, jaribu hivi. Wewe, nimeweza kufanya kazi Marekani, Mwingereza, Kanada, China, ambazo hizo nchi zote pia waganga walishindwa, na hata hao Waarabu wenyewe pia wanashindwa kuingia katika hizo nchi. Unaniambia Omani, Omani cha mtoto sana. Siri kubwa yangu labda hujui. Umeona hizi? Umeona hii? Hii ya kwanza. Umeona hii? Hii ya pili. Umeona vibali hivi? Hii ni serikali. Mimi sisafiri kizembe, mimi natambulika international, mganga bingwa, king master, mganga wa kimataifa, master, mganga ambaye yani hata sijui mpaka nashindwa kujielezea, yani ndugu yangu, yani mpaka nashindwa kujielezea hivi. Unajua leseni zangu mi ni international. Wewe kama unataka kunijua uliza huko nchi nilizofika, hizo ndio nchi ngumu.
Sababu vibali vinapoisha na unafukuzwa kama mbwa, inakuwa inatisha. Sasa ndugu yetu huyu mganga mwenzetu tumuombee au tumshikie tunguli, kwa sababu ninahisi safari za nje itakuwa shida, kwa sababu tayari kule Marekani kuna dosari.
Bwana, safari imewadia Marekani. Oh, kimbunga. Oh, njoo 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 waonyeshe kimbunga. Njoo njoo njoo. Ona kimbunga kelele. Waonyeshe. Waonyeshe humu ndani. Unamuona? Waonyeshe kimbunga. Umemuona eh? Eh, basi washamuona sasa. Haya. Sasa sema lingine wewe mganga mbaazi. Uliyesema oh, mimi siwezi kwenda tena, sijui nimefungiwa. Madudu, umeona haya? Yeah. Ah. Aya, watu wa Marekani leo.
Are you watching him lift up all those?
Se, safari ya mbali sana. Mambo ni marefu.